Religious.
Oh, so ilikuwanga kitambo. So kitambo ulikuwanga ukipatana na mtu ameng'oa meno, unajua huyu sasa ati ashapita nini yake ya
Eh, huyo amepita.
Asha circumcise.
circumcision. Mabeshte zako.
Ah, hiyo nayo wewe ndio umemark, unataka kumuoa.
Wewe mwenyewe ndio umemark.
Hi everyone, welcome to our fourth episode of Culture Talk. And today we are going to Nyanza. As you can see here, we have a picture of fish. So meaning we are going to talk about the Luos. I'm your host, DCI BT, and my fellow here,
And don't forget I am Elizabeth Alisa, na unajua leo kwanza tunawapeleka kwa baba Raila mwenyewe.
our late Baba. And we have a guest, by the way.
Yes.
Our guest ako already kwa nyumba yake. Hebu toka nje watu wakuone. Tell us who you are.
Let people see you.
Okay, thank you guys for inviting me in this show. You said it is
Culture Talk.
Culture Talk.
or Culture Talk, and today you are going to Nyanza,
Yes.
Yes.
where you are going to consultant.
Exactly.
You are going to consult me more about
Exactly. You are going to
Yes.
things of lakeside, concerning you see things like samaki, things like we are going to talk to know more about the Luos.
tell us more about your culture. Yeah.
Okay, yes. As I have said, my name is Onyango Denish. Yeah, I'm a proud Luo, by the way. I'm a proud Luo.
We can see.
Yes. So,
Now, you can tell us. We are seeing you have two houses. This one and this one.
yes.
Like, why? Why?
As you can see, we have two houses. Don't ask why, because the reason is here. So, first of all, you see this one and this one. There are two. Okay? So, let's say that this one, the first one, this one is for the main house. Hmm? And this one, we have something, the other one. Yes?
So, meaning hiyo ni jikoni ama?
Zi inakaa jikoni lakini si jikoni. As you can see, inakaa jikoni lakini si jikoni.
So in short, hamna kitchen.
So this one is the main house. Okay? This is the main house where the wife and the children can live.
And the husband.
Okay? So the husband is always, he can after, let's say the wife and the children, the wife and the children can be based here. And the husband, because of the wife and the children, they are based here, and you know all those things when children and wife are. So the husband can find some peace on the other side. So you find most of the time, the husband always spend time on the other side, on this side.
The other side kuna bibi mwingine ama ni nyumba tu bure?
So yeah.
Ni nyumba tu, ni nyumba tu, ni nyumba
Bure.
So
tu.
Are you sure?
Bwanake ako huko, bwana ako huko na bibi na watoto wako huko.
you So bwana anakuanga na nyumba yake kando.
Yes, bwana ako na.
Mbona asikae na bibi yake kwa nyumba moja na watoto wake?
Peace, what do you mean peace? Kwani I thought people marry na wakuwe wana enjoy, like wakuwe na amani, and then you are like anatoka anaenda kukaa huko to find peace.
Pamoja in the same house. Mbona anatoka anakaa kwa nyumba yake different?
Kwani bibi anamfanya aje?
There is something called, we call it Abila. Abila is where the man can relax during the day. You can find ameekesha moto yake hapo, tujiko yake ameweka hapo, akipumzika. Bibi na watoto wako kwa nyumba main huko.
Na wanaweza kuja kukaa na yeye hapo.
As it is, it's not meant for, it's not meant for the children.
So the house is forbidden. It's forbidden. The wife cannot enter in that house.
Yes, it's not meant for the children. The mother and the children wako na nyumba yao hapa.
Wakae huko.
Yeye ako na nyumba yake hapa.
So meaning like hawawezi ingia hapo completely ama wanaweza, but si haifai, si rahisi rahisi.
Hii ndio is meant for the husband.
But wanaweza wakaingia.
It's meant for the husband.
Uko sure hawezi leta hapo bibi mwingine?
Na
Si hakuna polygamous.
yeah, about the polygamous.
Atuambie tu ukweli, hakuna polygamous aweke
Most of the Luos,
So yes,
bibi mwingine hapo.
they believe in polygamous.
despite kukua polygamous, lakini you find this one, kama ingekuwa na bibi mwingine, au bibi mwingine akuwa na nyumba yake. Lakini hii nayo ni kitu iko.
Bado tu kutakuwa na ile yenye iko kando.
Hii ni iko.
Lazima kukuwe tuna nyumba moja kando.
Hata kwenda hata kuwe polygamous ako na mwingine hapa mwingine huko, lakini hii nayo hii ni yani yake. Ni special.
Hai.
Yes.
Yeah.
Hai basi hebu tuambie maybe marriage yenu, acha tuongelee ile traditional marriage inakwanga aje, like the steps followed, nini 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 ndo wachukue bibi waende na yeye.
Or the same followed, upate ameoa bibi. So first of all, the traditional way ku identify. So tuseme mimi nimekuwa interested na wewe, si ndio? So you know the traditional way, I'm interested, the man, I'm the man, I'm interested in you. Hmm? Unapendeza. So it's not a must that you being interested in me. Hmm? So we do it in a way that for example, nimekumark, si ndio? So niko na mabeshte zangu like the
Yeah. The friends wenye wako close na wewe.
Yeah.
So after nimeku identify, we go and discuss. So Tunaenda tunakuchukua.
So unamchukua without the girl's consent ama
Mnakuja mnanibeba.
So
you just tuseme nimekaa mahali unakuja tu unanichukua without my consent.
Ama mnafanya aje?
tuseme wewe umeenda huko kutafuta kuni, si ndio?
You just take me.
Umeenda huko kutafuta kuni.
Hai.
So hiyo nini yote inakuja, eh?
Mbogi yako.
Tunakuchukua.
Ona ikuwa serious, hiyo sio poa.
Tunakuchukua. Eh.
Okay, mbona uniforce wewe?
Sasa wait, hizo ni marriage gani surely?
Uko interested na mimi maybe sikutaki.
Okay.
Sasa mbona mkuja mnibebe?
So
Maybe niko na plans zangu in future. Maybe I have my plans. Then you just come and pick me from, in fact mnanibeba juu juu ni kama mimi ni takataka.
Unakuja kunibeba na mimi
Unadhani nitakuoa?
unataka kuenda hadi university.
si hadi
Imagine nataka kwenda hadi university.
so tuseme ai tunafanyanga hivi, like tuseme mimi niko na sister. The sister akona beshte. So huo beshte yake anamchukua ananiletea bibi.
So best ya sister ya okay,
So wewe si huyu ni beshte yako, mimi wewe ni maybe your relative, si ndio?
Aha. Aha, yeah.
So my sister na wewe ni beshte
Okay, this one is your sister. Then I'm her friend.
Ah, mimi ndio best yangu.
yako. Tuseme haunijui wewe, si ndio?
Lakini wewe unamjua na unamtaka.
So
Ama
zi si hivyo.
Unataka mwingine ama
Like sisi hatujuani. Hatujuani. So wewe unakuja unamwambia I have niko na.
Oh, niko na bro.
So unamchukua unampelekea.
Ni sasa kama umtaki.
Eh?
Ah, kama hakutaki.
Zi wewe inawaki hivyo. Inawaki hivyo. Unachukua bibi unampelekea. Tuseme ni mtu
So in short nyinyi mna
tuseme mtu hajaoa, Mtu hajaoa na amefika age ya kuoa na bado hana nini za kuoa. So unamsaidia kuoa.
Plans. Ah!
Oh.
Sasa hiyo iko kando na ile ya kutuma beshte zako.
Ah, hiyo nayo wewe ndio umemark unataka kumuoa.
Wewe mwenyewe ndio umemax, unatuma beshi zako
Eh, na hiyo
Sasa hao wenye ulituma beshte zako wanambeba alafu.
wanamchukua.
wanambeba wanamleta kwenu. Unapata kama uko na nyumba yako. So wanambeba wanamleta hapo. So anakaa hapo with process mtabond.
So okay, umechukua tu, okay, let's say it's me, si ndio? Umenichukua, mmekuja, nilikuwa naenda kuokota kuni, si ndio?
Kambeba.
Mmenibeba juu juu from nowhere, sikujui, sijai kuona, right?
Hamjuani.
Unanipeleka kwako, nitakaaje? How will I stay with you without my parents' consent that where I am?
Ama mnakuanga mshaongea na wazazi huko mmeplan tutamshika.
But
Mnaonga mmeplan na wazazi ama unachukua mtoto wenyewe bila mzazi
Mzazi pia ajui.
Ni kind of abduction.
kujua. Mna abduct bibi.
Unakuwa abducted. And the process
Watu mangumi mimi.
Mna abduct bibi.
of unamuabduct, ameenda kufetch water, ameenda kutafuta maji kwa barabara, mnamchukua
So
So meaning hiyo ino hamna ile yenye inakuanga ati tuseme sasa sisi ni wazazi alafu ni mtu wetu.
mnaenda na yeye.
Sasa like wazazi wa kijana na wazazi wa msichana kuongea bila msichana kujua, alafu ndo mtamchukua.
bila msichana pia.
Nyie hamna hiyo.
Hiyo pia iko, but sasa hii ni
Sasa main ni ya ku abduct bibi.
hiyo sasa.
After amefika kwako, so mnaanza na nani kuongea na wazazi, mwambeni kwa na msichana wenu hapa.
Okay, okay, ona.
Ama unaongea na msichana kwanza akikubali ndio mnaongea na wazazi.
Si kuna msichana hapa. The process ya kukaa hapo si mtabond. After mmebond, then the next step inakuja mna
Na msipo bonda.
What if msibond?
What if msipo bonda?
Wanakubeba wanarudi kukutupa huko.
Inakwanga like
Na msipo, okay, let's say that yani hamjabond completely, yani
Msi.
inakuwa
imekataa. Inakuanga lakini say imekataa kubonda.
once umeletwa hapo, wewe ni bibi.
Hey.
Ah!
Once umeletwa wewe ni bibi.
Mzazi ajui. Mzazi ajui. Imagine mzazi, mama yako amekutuma uende hapo mtoni uende mchotee maji.
Kwanza ako na wageni, ni urgent.
Ako na wageni.
Alafu nyinyi mnanibeba.
Nyinyi mmeenda mnaiba mtoto wa wenyewe, mmeenda mnampeleka kwa nyumba.
Hapo I think inafaa sasa mlipe mahari double.
Lakini wazazi wa contradict. Wazazi wa contradict. Ni hivyo ishakuwa hivyo.
So mahari mnalipa aje? How do you pay your
So mahari
Dowry.
mahari, your dowry?
tunalipa tuna the animal.
Ng'ombe.
Ng'ombe zinafaa kuwa ngapi?
So tuseme you're my wife, si ndio?
Eh.
Wives tena, kwani ni wawili?
Polygamous. Remember wanaibanga, wanaiba mabibi za watu.
Ah! Wanabeba beba.
Wanaiba watoto wa watu.
Tuseme you are my wife, si ndio?
Okay.
Tunataka kumarry, si ndio? So tunafanya hivi, unachukua the nini yako, like the relatives unaweza chukua, then na mabeshte zako. So mnaenda hivi, mnaenda tuseme tunafika kwenu. Some distance away tunaacha hizo mang'ombe huko. Tunaacha mang'ombe huko.
Though mlikuwa mmewa prepare mkawaambia tunaleta mahari.
Mnaacha, okay, mnaacha mang'ombe kwa barabara, mnaacha kwa barabara.
Tunaacha.
Whatever. So itajuje kwenye zinaenda?
So naachia mtu wewe na.
Si mkishaacha huko,
Mnaachia eh?
Aha.
sasa sisi tunaenda kwa familia yenu.
Eh.
Tunaenda kwa familia, zile ng'ombe zimebaki huko
So husband anaendanga.
Mnaacha, okay.
Yeye anaenda na hiyo mbuzi yake.
Mnaenda na bibi. Na bibi mnaacha kwa nyumba ama mnaenda
Hmm?
Bibi si alishatangulia kwenda
wote?
Bibi ako huko.
kwao.
Oh, alishaenda kwao.
Ashaenda kwao. Eh, si wanajua mahari inakuja.
Eh, sasa mnaenda. Mnaenda.
Oh.
Mnaacha hizo vitu huko. So after mmekaa hapo, mmeongea, mmenegotiate, then
Hapo sasa mna agree ng'ombe mnataka ama?
mnaleta like inaletwa.
Na nikisema useme mmebeba ng'ombe kama sema maybe 7. Na upate hiyo familia wanasema si tunataka 10 minimum. So you have to go back ama utafanya aje?
Yeah.
Unajua
Of course kuna kuanga na zile familia wanakuanga tu msichana wetu lazima ng'ombe fulani and above.
Wanataka more. Kwa hivyo venye mmeiba, in fact mmeiba msichana wao.
Kwanza
si kuiba, like
Mnafaa kupeana the double. It's like stealing.
mimi ningekuwa ningeona
That's stealing. Hiyo ni kuiba.
si kuiba, si kuiba.
Ni kuiba. Unapataje mtu kwa barabara unapita na yeye from
Like
unachukua ng'ombe yake.
nowhere?
tuseme ni kitu iko kwa more or less the same as constitution. Ni kitu iko, ni kitu imekuwa implemented. Sasa ni kitu iko. Ukifanya hivyo hakuna kosa umefanya. Ni kitu iko, ni kitu real.
So nyi so after mmeagree mnaleta ng'ombe zinakuja. Inakuanga ng'ombe peke yake ama kuna other animals?
Hizi unaleta ng'ombe, mbuzi mixed.
Hakuna pesa.
Hmm?
Pesa.
Ah, zizi pesa ya nini? Like una exchange with the animal.
Yaani we ni ng'ombe. Walikuiba wakakubeba na bado we ni ng'ombe.
Imagine.
Sio ni
Walai, you people should change.
Mnani exchange na ng'ombe, why?
hiyo ni like you appreciate the family.
Why?
Ni like more or less the same as una appreciate.
Why exchange me with cows?
Mimi naweza sema tu uzeni hizo ng'ombe, mlete mamangu pesa. There is no way you are exchanging me with a cow.
Why exchange me with cows?
Na in fact mlinibeba.
Una appreciate
Alafu the worst thing, mtu mwenye anakuiba sasa upate tu ako tu mbaya.
na unakubali.
Mimi hata sitaitembea na wewe usikii.
Unamkubali venye ako hivyo?
Unakubali.
Ai. Usikii mimi nitakataa hiyo bond na.
Na tukikataa ma elders wanaweza kuja kuwanyonga.
Wanakuja kuwalazimisha.
Mna bond.
Ake tutawafanyia nini basi?
By the in case, just
Hmm?
In case yani ili kuna tu imekataa,
assume in case. Like ampatani na dem, unajua ile mmeongea mmeongea lakini bado tu mnaenda tu.
imekataa tu kabisa.
Mtadu, una consult.
Lakini inakuwa vigumu sana. Inakuwa vigumu sana. Juu unapata the dem huo like huo msichana amefika ile level ya kuolewa.
So tuseme tu in short,
Hmm? Na huo boy pia amefika hiyo level.
By the way, inafaa aoe.
Eh, so ni hivyo.
So mzazi anakubali tu.
Mimi hapana.
Why? Why? And what about your initiation ceremony?
Mimi hata kama nimefika 40.
Hmm?
Tutairisha.
Oh,
Ah.
Mnatairi madem pia?
Hmm?
Ah ah.
Ama nyinyi mnang'oanga meno sita.
Kwanza before tuende mbali, nimeishi kusikia rumors mingi mingi.
The six teeth.
So I think you should clarify. Wanasemanga ati they don't circumcise Luos. Is it true?
So our initiation ni hivi, hmm?
Hebu mtuambie.
Unaona hizo meno zako za chini sasa, sita za chini unatolewa.
Hizi za hapa. Chini ndo wanang'oa. Wa.
Hmm?
So unakuwa like mapengo.
Eh, like sita za chini unatolewa.
Na mbona uko na meno? Wewe bado hujatairi. Meaning you're not circumcised.
So ilikuwa unatolewa meno sita.
Hapana. Ilikuwa chini.
So the secret behind wewe kutolewa meno sita, walikuwa wanasema tuseme umegonjeka. Umegonjeka. Mdomo like umefunga mdomo, huwezi kula. So they can find an easy way kupea chakula juu sasa hizo nini haziko.
Oh, inaingia yenyewe.
So unaekelewa tu uji hapo, unakunywa uji.
Inaingia.
Lakini si nyinyi mli overthink sasa.
Na sasa ni dem. Sasa ni dem, juu ni boys wanang'olewa, kani dem ni mgonjwa.
Basi dem. Sasa boy sasa dem kama dem ni mgonjwa.
Si ni wote like inaketa across.
So okay.
Oh, hadi madem walikuwa wanatolewa.
Actually up to today we have a certain
Subtribe.
there's a certain even church, kuna kanisa wanatoanga meno sita za chini hadi sasa hivi.
Huh? Wote both genders.
So
Like you find a man of my age ametolewa meno sita za chini.
okay, mbona msinitoe mbili si uji alafu mweke straw.
Unaweza weka straw juu.
Ile yenye inatumikanga kunini chai like si siva. Kuna kitu kinakwanga inakaa hivyo kisai.
To calabash.
Uto. Like mbona msitoe mbili?
Yeah, that one can be used.
Sita.
Ni sita. So unatolewa meno sita.
So but it happen
Hapana.
After ume
till now. As we are talking now, it's still happening.
Kuna wenye bado anatoesha meno kama a way of circumcision in short.
As a way of hiyo the church, like hiyo church.
So saizi imekuwa kitu sasa religious.
Oh, so ilikuwanga kitambo.
Wanatoa.
So kitambo ulikuwanga ukipatana na mtu ameng'oa meno unajua huyu sasa ashapita nini yake ya
Eh, huyo amepita.
Asha
circumcision.
Eh.
circumcisiwa.
Na hivyo ndo hata yeah.
Eh.
So unatolewa meno sita.
Sasa, lakini si obvious kuna wale wazee, kuna watu wanaishingi.
Sasa si mtu akitolewa meno na sura inaharibika wakiwa.
Sasa kuna mwenye amekaa wa 100 years huko. Ukimwona ameng'oa meno inafaa tujue hajatahiriwa.
Eh.
Mbona mjinga hivyo?
Yo,
Inakaa weird. Better mlitoa. Yo, inakaa weird. Sasa mbona guy ati unang'oa tu meno like
sana. Totally weird. But me, according to my, mi kitu niweza sema, aunge stop hiyo stuff ya kung'oa meno.
Ya kutoa meno.
Yeah.
Mbona?
I think ingekuwa best ukikutana tu na mtu unajua tu this one is a Luo.
ah
A very good way of identifying someone.
na kamwa ati kamwaya space iko tu hapa.
Hii hapa
Unamwambia hi, akipanua tu hivi mdomo.
amngeacha hiyo culture yenyu ya kung'oa meno, mngeendelea tu hivyo. So in short, mngekuwa mnafanya zote.
Unaweza anzisha na generation yako.
Yeah, you can
Mtoto wako wa kwanza ukiona ni boy kakifika a certain age,
Ana.
you just, yeah, as a way of identifying them as Luos.
unashika pliers. Watu watakufuata. No, what about girls? Sasa pia wasichana watolewe.
Mm.
Ai, okay, we ungepata kaa iko, ungekubali tu kutolewa?
Kutolewa.
Yeah, hizi za chini as a way of circumcision.
Zi.
Imagine
Au uko sure ungekubali? Imagine wazazi wako ni strict, wako zile za you must undergo it.
nini yako, it's your parents.
In the modern life, like we have so many ways unaweza treat mgonjwa akiwa mgonjwa.
Utakusema
Si lazima umemwekelee uji kwa mdomo.
like tuseme sasa hiyo ya kung'oa hiyo uji si unajua ni kila mahali. Wana sijui mbona wanafikirianga uji ndio chakula poa kwa mgonjwa.
Eh, ya mgonjwa.
Anyway, hii ya kusema like kutolewa meno kama circumcision for male, ungepata kama bado iko sahi.
Yeah, like that's what hiyo ndio kitu yenye iko tu kama
Saa we pia wakwambie hatukutairi. So imagine like let's say now uko shule. Si boys uko na friends wengi boys. Your fellows wametairiwa. Na wewe uko na
Unaona venye umezaliwa ukapata initiation ya kawaida.
Unajua Eh.
hii ya kawaida.
Sasa ungezaliwa upate hiyo sasa kung'oa meno ndio sasa it's there.
Upate bado hiyo inaendelea, wakung'olewa meno na others wanatairi hii normal hii.
Hiyo utapata nimetolewa juu ukiangalia the environment, unajua the environment wenye wako around yako ina determine what kitu unafanya, si ndio? Unapata like age mates wako wote wametolewa. Unajua huwezi baki na hiyo shame peke yako hapo, lazima wewe pia utatolewa.
Na ukifika huko unge feel guilty.
Yo, okay, umetoka huko umekuja hapa sasa, hapa umekuja
The peer pressure yenye iko among eh.
Huku si unaona tuko different tribes.
umepata wenzako, unaona wenzako hawajang'oa meno, ni wewe peke yako umeng'oa meno hivi, hata mwenyewe unaogopa kusmile.
Wametairiwa. And the few Luos are
In fact you can't talk to anyone, unaogopa kusmile.
Lakini
Angalia size.
the mentality yenye imekuwa build kwako, utasema iko tu sawa juu ukireflect back unaona ni kitu normal, so I think
Ah.
Ukienda huko iko
haitakuwa affect sana.
Imagine ukiwa home
normal, but ukikuja hapa
Hadi
itakuwa normal.
iko somehow abnormal.
ukiwa hapa like mentality yako bado itakuwa tu za hii kitu ni kitu normal, like hautaona big deal.
Ah, itakuwa big deal. Wenzako wote sikiza, in fact your friends will be criticizing you, hujatairi kama wao.
Imagine utakuwa na depression. Atakuwa depressed. Unakosa dem.
The way, in fact God mwenyewe alisema kuwe na initiation, right?
Ay, walai.
Yeah.
Hujatairi kama wao. Wewe umefanya nini?
Umeng'oa za chini zote.
Utakuwa na hiyo nini, peer pressure. In fact utaenda kutairi mwenyewe hapo hospitali ya nini hapo nini,
Unasema tu unaenda na mask.
utaenda mwenyewe uende huko uende tu utairi.
Unaenda na mask unasema don't mind me, mnitairi tu.
Yeah, that peer pressure.
But sasa nao meno haiwezi mea. Hata baada hiyo ni depression itakushika. Imagine bado useme
Utaenda kuongeza meno zingine.
aseme hana pesa. Amesema ameenda kutairi. But si unajua watu wameweka in mind mwenye ametoa amefanya nini? Hajatairi.
Hajatairi.
So umeenda kutairi, so unapatana tuseme umeapproach dem fulani kwa zile za unataka mdate, but still the girl will be like ziko wapi? Hujatairi.
Mbona umeng'oa meno?
Go. Unamwambia, unajaribu kumwambia nimetairi.
Why?
No.
Unazeeka haraka before hata uzeeke. Yaani maisha yako ishazeeka before uzeeke. Kwa mdomo itakuwa imeingiana huko ndani hivyo.
Eh. But kama imetoka toka pia ni poa. Alafu sasa hii nyumba yenu. Unajua nashanganga na nyinyi. Kwanza in fact nini imefika?
About
Festive season imefika. Christmas imefika. And you'll be like ukienda huko Nyanza utakuwa unapata Mercedes, Audi.
A Luo is someone who can have a car but the
Unapata Audi iko hapa, Mercedes iko hapa, now see the house. Sasa hizi ni nini?
house ni ya matope. Why do you prefer luxuries?
Like by the life.
Luxuries.
Mbona msijenge nyumba poa pia home?
You prefer luxuries than
So like according to you,
Though kuna wenye wamejenga, but
yeah.
weighing between those two, unaweza enda wapi, side gani?
So una prefer, okay, you guys prefer luxurious life.
Ah, ah, wewe unaweza enda side gani?
Unaweza ona, okay, let's say
mimi mtu kama mimi I'll say nunua, yes, sio Mercedes, but at least tujenge nyumba hata kama si kubwa, hata kama ni one bedroom.
and yeah, in fact before buy
Lakini calculating December holiday, you're saying that tume approach festive season.
But Mnaenda home.
Unapata December holiday, you spend one week huko.
But unajua ni yako.
So the one week, the rest of
Unaharibu nyumba yenyewe.
the hizo days zote zimebaki, the 360 days ama 50 days zenye zimebaki huko hapo. So hiyo kitu unajua hiyo first of all ni unajua ni waste of money.
So hiyo ndio kitu mmeweka kwa akili.
Waste of money how?
Yay.
Unajua hiyo nyumba umeweka hapo, unajua hautaenda nayo pahali, like iko hapo. So it's better you invest in something yenye unaweza move nayo. You invest somewhere yenye uko Mombasa uko nayo, uko Nairobi uko, hiyo
Mentality yenu ni mbaya. Ah.
Yeah.
nyumba iko home, si ndio?
Mimi nimetoka kwenye nimetoka. Unajua nitajudge nyumba yako. Lakini nikiingia ndani nitapata umeweka ndani screen kubwa.
By the way, unaingia si unaona?
Screen. Mbona una prefer screen than ujenge nyumba, but una prefer kuweka screen?
Unaona sasa tuseme vile hii nyumba inakaa hivi nje.
Weka,
Unaingia hivi ndani. Utadhani umeingia kwa apartment, kumbe ni same same house nje kunakaa hivi.
Niko na matope.
Ndani unapata kuna kiti, screen, like you're like, what?
Hivi. Kuna at least neatness ile yenye at least vitu kama hizi.
Mbona sasa hizi msitoe?
Hizi vitu kama hizi zinafaa ku at least just make the house look
si unajua ukispend uspend more than like almost a year nje, urudi hapo, unajua lazima ukuwe na change.
Okay, let me say that.
Sasa change ujenge.
So tuseme hata
Imagine building a one bedroom house si wastage of money.
Let's say this.
You have money.
Itafanya nini hapo?
At least utakuwa unakuja bado unaona umekaa kwa nyumba ya family.
Like it will itakuwa totally inafanya nothing.
No, let's say this.
Yes.
Unakaa kwa hiyo nyumba. It's not like umeenda Mombasa ama umeenda Nairobi. Hapo tu, that's where you stay. Ukitoka kazi unaingia hapo.
Hapo na utazikwa huko kwenu.
Hapo tu, hapo hapo. Hapo tu, yani that's your permanent house. That's where you stay.
Si permanent.
So imagine you are married.
Hapo ndio unakaa.
Hii ni nyumba tu ya kulala.
Kulala ndo ni imagine you are married.
Hii ni nyumba ya kulala.
To assume you are married, alafu uko na bibi tuseme na watoto kaa wanne hivi.
You're married. Yes.
And then this is your house. By mistake, God forbid, hauna wazazi huko home. So like tuseme uliachiwa shamba alafu kwa nyumba kako ni yaka. And then pia God forbid wewe ukufe. So si unajua bibi kwa watu lazima wakuje. Like you know nini nini. Na uko na shamba kubwa hivi.
Watalala wapi?
Alafu hapo katikati nyumba iko, watakaa wapi?
So kuna kukaa kwa mazishi, mmekuja kufanya nini? Si mmekuja kuzika. Eh?
Guy, hata kama
Mmekuja kuzika. After all, there's a
Hatujakataa, mmekuja kuzika, yes. But hata kama mmekuja kuzika, hawatakuja hiyo siku ya kuzika.
imagine watu wa familia tuseme
People will come the previous day, wengine watakuja before, in fact the
Actually,
hata siku unakufa before hata wapange mazishi watu wanafikanga, and then people from huko
previous week. Watu watakuja. Ama utajizika mwenyewe, umekufa utajizika.
side ya kina bibi tu ni si tribe yako, tuseme maybe ametoka kwa Waluhya ama Wakikuyu, and then they come, they'll be like, kwani what kind of man was he, like mbona nyumba yake inakaa hivi hajajenga?
Imagine. People will be judging you.
Watu watakujudge hata kama umekufa.
see, despite judging you, unajua the picture unachora hapa ndani, like the audience uko nayo hapa ndani na the audience uko nayo huko nje, comparing the two audience huko nje, so it's better you brand yourself outside there more than in hapa. Hapo kuna audience wangapi?
So that's the true meaning.
Like audience
So
Don't judge a book by its cover.
wangapi wako hapo? So huko nje you like watu wana
like
So nyinyi mnataka muonekane huko nje nyinyi matajiri, lakini mkikuja huku ndani nyinyi poor.
actually huko nje mna interact na watu, una interact na watu sana, una interact na watu sana huku, una meet watu every day huko nje. Hapa like once in a while unarudi hapa nje.
Majuu, ikuwa majuu, ikuwa mbali, like whichever the place, and then utakuwa unarudi tu na Mercedes yako.
This matop.
Unapata
Una spend
Imagine
nguo
half a day.
unasimamisha.
zinalala kwa gari. Like you know the house is too small.
Imagine. What?
Una spend half a day hapo unatoka tena. Like what's the essence of
What's that? What's that?
Mimi, I think you people should change.
kukaa hapa?
Mjenge nyumba. Wewe kwanza, wewe ndo hujafika huku, jenge nyumba hata kama ni ndogo.
Samaki.
Like mbona uniambia ati tunakuja hapa less than 5 days?
Tunakuja mko na wageni over 50 sasa.
No, mimi kwanza inafaa kwanza wanasemanga bibi ndo anajenga mtu. Bibi akiwa na mzuri atakwambia hata kama we are staying away or we will be coming for few days, at least build a smaller house, like a decent house, not
Jenga nyumba.
Hizo ni we.
just a house. Imagine hata utaspend 500K.
Let's say one thing.
Yeah.
Umekufa, si ndio? God forbid umekufa. Okay, nyinyi mtu akikufa anafaa kuwa na nyumba yake.
Anafaa kuwa na nyumba yake. Actually, it cannot even take half a day kutengeneza tu Tu kitu like na unazikwa hapo.
Sasa unaona. Why not? Why not? Mbona usitoe hiyo embarrassment ya kujengewa hiyo kitu?
Embarrass like there's
Mtu uweke tu kwa nyumba yako mzuri tu vizuri kuliko kusumbua watu wa kujengea kitu yenye yako.
Na kuna kuanga na maybe kitu mna follow, tuseme mtu akikufa, tuseme amekufia mahali si kwao, huku hajawahi kuja, like hajawahi kuja, hajawahi fanya anything, like kuna kuanga na culture mtafuata.
Unajua there's nothing like
Ama tuseme let's say a girl maybe she's 50 or 45 and above and ako ameoleka na amekuwa anakaa nje, like sasa si obvious akitaka si nje ya ndoa, hajaoleka, like anaishi na wazazi ama anaishi tuseme job mahali but hajaoleka.
Alikuwa amekaa nje ya ndoa. Nje ya ndoa ama hajaoleka?
In case she dies, wakimzika tuseme hii ndo nyumba yao, so watamzika tu hapo mbele, ama maybe kuna kuanga na ile ya she was not married, wanaenda kwa
Kupeleka kwa fence.
Oh, so hapo tunafanyanga like si ni nyumba, the main house kuna fence, ndio?
fence ama huko nyuma ya nyumba. The main house.
Na kwa nyumba lazima ukuwe na main gate na the other gate la corridor yenye inakanga tu huko nyuma.
Huko nyuma nyuma huko, eh.
So yeye kuletwa apiti like hawapiti na main gate, wanapita na hiyo tu
Kuwa serious.
Wanapita gate ya nyuma.
Hiyo gate ya nyuma.
Why do you do that?
Then kwa kumzika wanamzika nje ya boma like outside huko
Mbona? A reason as to why?
Kwa nani?
nyuma ya fence, siko mashamba huko.
So
Oh, shamba zenu.
So azikwi hapa, hajaolewa, dem hajaolewa, like ni msichana.
So like wana avoid hiyo kitu kuendelea kwa familia ama ni mbona mnafanya hivi?
Like
mbona mnafanya hivyo?
is more or less the same as tuseme ni a taboo. So anazikwa huko nje.
But then
So tuseme entrance gate ndo hii hapa.
Main gate haingii na main gate.
Ai, hata guzi.
atapita na ya nyuma.
So mkikuja mtazunguka tu, mtafute ule mtazunguka, ingilia huko nyuma.
Huko panya route.
Na bado aingizwi kwa nyumba.
Then kuzikwa wanafuata panya route.
Like akifika wakileta leo tuseme wanazika kesho. So atakaa huko nyuma tu.
Atawekwa tu huko nje,
Huko nyuma. Hata letwi kwa nyumba.
Hata ingizwa kwa nyumba ya mzazi wake.
haingizwi kwa nyumba, like hiyo si nyumba.
Hey. Eish.
Ni msichana amefika hiyo level ya like level.
Ya kuoleka na hajaoleka.
Sasa kama ni sister.
A sister like
Alikuwa sister wa Catholic.
Alikuwa sister. The Catholic. They are not supposed to be married. So kama ni sister atafanyaje?
hiyo hadi hiyo is considered under hiyo the is considered under
Bado pia atafanyiwa the same.
So pia atazikwa nje ya
Aki you people you. Ati nje kwa shamba.
Haizi zikwa kando ya nyumba venye wanazikwanga kando ya nyumba.
And then mnakuanga na ile kitu ya mtu akikufa, tuseme the head of the house, the father when he dies, sasa tuseme wanazika mbele ya nyumba.
Hizi kando ya nyumba on the right side.
Sasa kama hii ndo nyumba ni hapa, alafu aface huku kwa gate ama huku, na tuseme tena now the wife dies, pia wanazika kando yake,
Sasa anazikwa on the right side, ana face kwa gate.
atamzika kando.
Like ni si on the right side gate iko huko, si on the right side.
kando yake pia face the same same.
So what face huko.
Wote inafaa kuwa na face side moja. Ai, hiyo culture yenu ni dead.
So ni hivyo.
Culture.
Ambona na tukikuzika left
Ni ita happen by the way.
ama watoto ndo wanawekwa left?
Zi wanaiko huko.
Okay, nyi wote mnawekwa side moja in case it happens, na wote mna face nini huko.
Mnaiko huko.
So ni ule tu mwenye hajaoleka ndo atazikwa na
Anazikwa nje ya boma.
So ni age gani?
boy.
Okay, ni age gani yenye mtu anafaa kukuwa amefika ya kuoleka?
Amefika.
Okay tu ama akikufa
Okay, according to you guys, mtu anafaa kuwa amefika age gani ya kuoleka?
by hiyo age akuwa ameoleka,
Ndio akiwa amefika ndio tuseme mimi nimefika 20, si ndio? Nafaa kuwa nimeoleka by 20. So okay, I don't know how I can explain.
Or the age like si ni hiyo si ni noticeable, like ni noticeable.
Yeah, which age mna determine age gani yenye mtu anafaa kuwa ameoleka?
Mtu mmekaa like tuseme for example ungekuwa unaenda shule, si ndio? Si bado unaenda shule, meaning that you are still under your parents' control. Lakini wewe umemaliza shule, ulimaliza sijui how many years ago, ukaenda nje hadi ukaenda huko ukaanza kuishi huko nje, ukajitafutia maisha huko nje, lakini bado hujaolewa, ukufe huko.
So tuseme nimekufa and I'm 20, so nimemaliza kusoma.
Ungekuwa bado ulikuwa under your parents,
Okay, niko 20, niko 20 lakini nimeshamaliza kusoma.
bado ulikuwa under your parents' control.
bado mnaita under.
Nimemaliza, sikia, nimemaliza kusoma. Ndio nilikuwa sasa kwanza kujitafutia. Nitazikwa nje ama ndani?
Hiyo utazikwa ndani.
Wanajua like bado wanakuconsider kama mdogo, si ndio?
Like wewe bado Bado wewe ni mtoto.
Wah, enyewe we've learned a lot.
Wow.
Tumejua more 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 vitu sikuwa najua, at least nimejua. Ndio in case nilikuwa nataka kuchange mind kwenda huko.
Exactly.
Nishajua nitakuwa
Ujue
Isipotee.
nishajua.
mnaibiwa, ujue ukienda huko utaibiwa.
Na nishajua nitakuwa naachwa kwa nyumba, yeye anaenda kukaa huko.
Imagine.
Hiyo hapana.
It's not good. You should rekebisha that.
Exactly, like mbona mnaachwa kwa
So ni hivyo.
Unapata na bibi yako kwa nyumba moja.
nyumba?
Ni hivyo.
Leo like kama uko na polygamous, si kila bibi yako na nyumba yake.
We,
Kila bibi ako na nyumba yake.
So leo unalala kwa huyu, kesho unalala kwa huyo, kesho ingine unalala.
kesho kwa
That's na mbona
Lakini ni hivyo.
Wow. Anyway, thank you guys for joining us. I hope pia nyinyi mmejifunza more and more and more about the Luos. Na kama kuna kitu tumesahau by then you are a Luo, maybe unajua kuna culture kitu tumesahau kusema, mnatuambia.
mnasema hapo chini kwa comment section. Yes.
Join us next time. I've been your host, DCI BT, and don't forget to like, share and subscribe.
And I've been your host Elizabeth Adisa na huyu mgeni wetu hapa.
Oh, okay, Onyango Denisha.
Thank you.
Yes, thank you.
Bye.